Amepoteza fahamu, anaongea lugha za ajabu, akawa anaongea Kipare, anaongea Kisambaa, anaongea na Kiarabu
Mm. Eh. Kwa wakati mmoja.
na Kichaga, anaongea vitu tofauti tofauti.
Eh. Mm.
Sasa pale mimi nilikuwa naona nimepata kidogo nafuu maisha.
Mm.
Changamoto zikawa zinaanza tena, nikaanza kuwaza tena. Da.
Mhm.
Kwanza kabla hapo niliapaga mimi siende kumsalimia mama.
Eh.
Si unajua?
Mm.
Si alikuwa amezinguza na nzingua.
Eh.
Mata yule baba akaa mbole, kabla hapo nishaishi naye kipindi cha nyuma.
Mm.
Alikuwa ananinyanyasa, alishanipaga adhabu ya kusota na magoti yangu kwenye sakafu.
Mm.
Humu mpaka leo na makovu.
Eh.
Na nilivyosadikika yule naye alimtengeneza mama ili anichukie mimi. Lakini sasa ngoja nitakwambia kuna kitu mama aliniambia, sijajua.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ndugu ndio akawa anaongea hivyo.
Mm.
Katika gombana gombana mama alikuwa ananichukia na kuna siku alinisukuma nikaanguka, ndo sababu ya kupasua meno yangu. Sasa vitu kama vile mimi kana kama chuki fulani.
Yeah, okay. Yeah.
Nikaapaga tu kwamba kwa mama mimi sirudi tena.
Eh.
Kwa alikuwa ananifanyia, unaona?
Eh.
Sasa kunaye mzee ndio amekaa naye miaka 3 tu.
Mm.
Mambo ndo haya mama.
Umeanza.
Unaona bwana?
Mhm.
Da. Nimeendaenda hapo. Hapo ishafika 2007 mpaka hapo.
2007, 2017.
Na saba, sio 17.
Ah, na saba. Mhm.
Ishafika 2007, nilikuwa na mpaka kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 17, mimi nimezaliwa 90.
Eh. Eh.
17 fulani, nimezaliwa 90 mwishoni, mwishoni.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia kimbilia 17.
Mm.
Ile tatizo alianza kulipata 2000 mwezi wa pili, 2007 mwezi wa pili.
Eh. Eh.
Basi akawa anaongea lugha za ajabu. Sasa yule mama naye, yule mamangu naye, yule naye alikuwa ndumila kuwili.
Eh. Mm. Eh.
Mwenzake yupo pale kitandani, amezidiwa na umu, ndio akawa anauliza wifi zake.
Eh. Mm.
Sasa mume wangu akafa, inakuwa vipi kuhusiana na huyu mwanae ambaye ni mimi yani?
Eh. Anafanyaje?
Akifa mume wangu, huyu Niko itakuwaje?
Eh. Eh.
Kwamba pumbavu nini? Unauliza kwamba kuhusu mtoto itakuwaje, baadaye kuuliza wanao itakuwaje?
Eh.
Unaona bwana, mama naye alikuwa ana wivu na mimi.
Eh.
Ni ile kwamba anahisi mimi si ndo mkubwa sasa.
Eh.
Nimefika pale ana mtoto wa kiume, alikuwa ana watoto wawili wa kike na wa kiume mmoja.
Mm. Mm. Eh. Wote wamezaa na babako? Mhm.
Sasa akawa anahisi labda mimi naweza nikafika pale ndugu, alafu alikuwa hapatani sana mawifi zake.
Mm. Mm.
Alafu mawifi zake nimefika kwa yule mzee, watu walitokea kunipenda sana.
Mm.
Mawifi zake nani wengine ambao walikuwa wanijua kwa sababu tu nilikuwa nafanana na nani?
Eh, eh. Na mzee. Mm.
Kuliko hata wanaye alowaza.
Mhm. Eh.
Basi
Mhm.
kwa kutokana na ile title kubwa nini na mawifi zake kwa apende, basi akija pale ananipa shavu sana, yule mama akaa apendi.
Mm. Mm.
Basi akawa anamgombeza, wewe mpumbavu nini?
Mm.
Wewe mjinga nini? Si unajua zile.
Mm.
Basi yule mama alikuwaga ni mlokole.
Eh.
Alimshawishi mpaka baba naye akawa mlokole.
Eh.
Umeona bwana?
Mhm.
Sasa baadaye akaanza kukengeuka baada ya mzee kuumwa.
Mm.
Mimi ndo nikaa nalala na mzee kipindi kile cha mwanzo kabla ndugu zake hawajaja mikoani, nalala naye pale hospital pale usiku.
Eh.
Asubuhi naenda shule. Sasa mimi sasa shule nikawa nimechelewa sasa. Na miaka 17 nipo la 7 kutokana na yale maisha ya kuyumba mtaani nini.
Eh. Mm. Ah, okay. Eh. Mm.
Sinkandaga memkwa.
Yeah.
Baada ya kuhamishwa nini kule ndo nikaja huku Tanga nikafanyia mpango.
Yeah.
Nikafanya mtihani wa taifa la darasa la 4. Yaani nikasema Mungu naye alinisaidia kichwa kikawa chepesi.
Yeah.
Nimeingia la 4 tu pale nikapasua vizuri, nikaenda la 5, la 6, la 7, si unajua?
Mm.
Basi bwana, picha ikawa inaanza kuwa mpya tena.
Yeah.
Yule mama ananipiga vita na mimi si nilishajua, nilivyo nikisikia anasema vile, kumbuka na kuna siku natoka mpilani, mida saa 1 na kaa nilimsikia kata anafunda wanaye.
Eh.
Sikumwambiaga mshwala nini. Nikawa nimetulia, maisha yanaenda. Sasa yule mzee
Uh-huh.
baada ya kuumwa sana kwao karibia wote wameokoka okoka.
Mm. Kwao nani?
Baba wapo 9.
Mm. Mm.
Katika 9 wote wameokoka wote, ambaye hajaokoka ni huyu mmoja mdogo wake wa kiume tu wa mwisho na shangazi yangu mmoja mkubwa.
Mhm. Yeah.
Sasa wengine wote hataki kuhangaika. Basi pale odini pale Tanga pale kuna baadhi ya wagonjwa akasema ndugu yenu, nikapoteza fahamu, anaongea ongea malugha ya ajabu eleweki kama kichaa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Akasema ndugu yenu sio bure, kuna mchezo amechezewa.
Mm. Mm. Yeah.
Kahangaikeni.
Mm.
Sasa ndugu zangu wale nini, baadhi ya maanti wengine wameeducate nini, hataki kuamini hayo mambo, si unajua?
Mm.
Anambia hapana, yani mambo watu ambao hawajasoma, sijui nini, si unajua?
Mm.
Sasa na huyo shangazi yangu alikuwa yupo Korogwe, ni afisa kilimo.
Yeah.
Yeye ndo akawa yupo kwenye mambo ya dini hayo.
Mm.
Siku hiyo akanipigia simu.
Mm.
Kwanza kabla hapo yule mzee akapata transfer, akampeleka Dar es Salaam baada ya kuzidiwa.
Aha. Yeah. Alipelekwa Dar.
Akapelekwa Dar.
Aha.
Unaona bwana?
Eh.
Sasa kupelekwa Dar,
Eh.
akampeleka St. Bernard pale hospital. Sijui unafahamu.
Aha.
Baada ya kumpeleka St. Bernard pale, St.
Eh.
Bernard pale akamhudumia, akashindwa, akamposti Muhimbili moja kwa moja.
Eh.
Sasa changamoto hapo ikaanza mpya ndugu yangu.
Eh.
Sasa mimi sikaa nipo Tanga.
Aha.
Mimi ndio mkubwa sasa pale nasimamia majukumu ya nyumbani.
Mkubwa. Eh.
Mamangu kule naye kashaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kukaa na mume.
Na mumewe.
Sasa kufika kule Dar es Salaam yule mama akawa bado anaendeleza bifu la kugombana na wifi zake.
Wakiwa hospitali.
Dakika za mwisho akawa mhudumia hata mmewe anaenda kuzuliwa kwa ndugu zake ambapo Dar es Salaam yule mama ana asili ya Upare na Uzalamu.
Eh. Ah, okay. Eh.
Unaona bwana. Basi bwana.
Eh.
Mimi nikawa nimebaki Kutanga mzee.
Eh.
Japokuwa kwa anaishi pale Field Force,
Aha.
tulifanikiwa kupewa na serikali shamba kulima.
Eh. Eh.
Ni kambi kubwa ile, tulipewa hadi shamba la kulima. Sio kila askari alikuwa na shamba.
Aha.
Hapana. Nakumbuka namba mzee wangu ilikuwa ni E. Unaona bwana?
Eh.
Basi bwana. Sasa pamoja na hivyo kwa hiyo akapata fursa ya kujenga banda la ng'ombe, tukawa tunafuga ng'ombe wengi pale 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 Field Force.
Eh.
Ng'ombe wa kisasa.
Aha.
Tuna ng'ombe wa kisasa, tukawa tuna nguruwe.
Eh. Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Yaani ni mzee, alikuwa fighter sana yule jamaa.
Eh. Mm.
Palikuwa na ng'ombe wa kisasa tunakamua maziwa.
Mm.
Kulikuwa na nguruwe, unaelewa?
Mm.
Lakini nguruwe tulikuwa tumefugia mbali kidogo pembezoni mwa mpaka yani ya eneo la serikali Field Force.
Eh.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wa slum, unajua, lakini ile fursa ile alipewa.
Mm.
Navo mabata, kuku, mbwa hadi nyau. Yaani mzee wangu alikuwa na asili ya kufuga fuga.
Eh. Okay.
Basi sasa wakati upo Dar es Salaam, yule mama akawa ameanza kukengeuka kitabia.
Yule mama. Aha.
Akawa anashawishiwa na baba yake kwamba akifa huyu na mawifi zako leo wakorofi upate chochote kitu.
Eh. Eh. Eh.
Na huyu mtoto huyu ndo atakuja kuwa tatizo ambaye ni mimi.
Aha. Aha.
Kwa kupingwa kukaanza upya.
Mm.
Kupingwa kukaanza
Upya. Yeah.
Basi bwana.
Mm.
Yule mama akawa anatoka Dar es Salaam.
Mm.
Nilikuwa namheshimu ni mamangu nini. Sasa pale nilikuwa kijana mkubwa tayari pale Field Force akija pale nilikuwa namuona ni mama kuvaa manguo ya heshima.
Eh. Eh.
Mara akaanza kuvaa suruali, anavaa mini, yaani mamangu wa kambo kifupi kifupi hivi cheupe.
Huyo mama huyo. Eh. Eh.
Kinapendeza kweli.
Eh.
Sasa mimi nikawa nashangaa mama mbona hivi sasa?
Mm.
Yaani nikawa kitu cha ajabu kidogo kwangu, ambapo sio ndo mazingira, sio mbona amebadilika huyu, sio mazingira ya kawaida haya, mazingira gani au kwa sababu mzee anaumwa, si unajua ile.
Eh. Eh. Eh.
Baadaye nikaanza kusikia sasa kuna baadhi ya rafiki zangu ananichana live, mama yako nasikia anatembea na baba fulani, yani askari yule.
Mm. Mm.
Askari mmoja ndo anaitwa Twa, anatembea na Twa.
Eh.
Ni askari alikuwa anaitwa Baba Masudi, anatembea na Baba Masudi.
Eh.
Tumekuta sijui majani mapana, si unajua?
Eh.
Sasa zile kauli mimi zikawa zinaniuma. Nilikuwa mkubwa najitambua.
Eh.
Zinaniuma.
Eh.
Basi yule mama alikuwa akija pale akawa analeta style fulani hivi.
Mm.
Anakuja, kuna siku alikuja anaenda Dar es Salaam anarudi pale.
Mm.
Unajua anaenda hospitali, kumbe kule hospitali wanaohusika ni ndugu zake.
Eh.
Na hata hela inayotumika kimatibabu ilikuwa ni hela ya serikali.
Serikali. Mm.
Basi mimi ndo nimesimamia vitu vya pale nyumbani. Anakuja ananiambia, nikwambie kitu tuuze ng'ombe.
Mm.
Tuliuza ng'ombe moja.
Aha.
Tukamtibu babako.
Eh.
Kaenda kule. Kumbe ile baba kule anatibiwa kiserikali, kumbe ile hela anaichukua anaweka mfukoni.
Mm.
Akaja akarudi tena.
Mm.
Kuna ndama moja anataka mtamba anakaribia kuzaa jike, nikamuuzia nani machungani.
Mm.
Kamtafuta mteja akaenda kule yote baba akatibi.
Eh.
Kumbe bwana ni bia bwana.
Okay.
Anai?
Anaiba. Mm.
Kafungua ile ng'ombe akaenda kuuzwa.
Mm.
Kauza na nguruwe. Nguruwe ndo niliuza karibia wote. Najua inaenda kwa kule. Kumbe yule mama ameiba ile hela akaenda kununua kiwanja sehemu moja inaitwa Kitunda.
Ah, okay.
Dar es Salaam. Yaani mpaka hapo ashaanza kujitenga.
Ah, Dar es Salaam. Ah, okay.
Wasiwasi wake unajua kwamba mwenzake anakufa muda wowote.
Muda wote.
Sasa akawa amenunua tayari kule kiwanja Dar es Salaam.
Yeah.
Akaja saa akarudi tena Tanga.
Mhm.
Rudi Tanga basi akanishawishi mimi pale nikauza vitu vingine kama mifugo ya nguruwe nikauza wote. Unaona bwana.
Mhm.
Sasa baada ya hapo akaondoka. Kuondoka kuna kipindi fulani likizo ile. Ilikuwa la saba kama nilivyokuambia. Likizo ile mimi nikaenda zangu Dar es Salaam. Hadi Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikakuta tayari baba amefanya nini? Amesharuhusiwa.
Ametoka.
Ameshatoka hospital. Yupo kwa ndugu yake. Unaona? Unaona? Basi yupo kwa baba mkuu, yupo kwa baba mkubwa.
Yeah.
Unaona? Sasa baada ya hapo mimi nikaanza kumwambia, akawa ananiuliza, alipoteza fahamu.
Yeah.
Kwa kipindi chote alipoteza fahamu, lakini kidogo alishaanza, alikuwa anaanza kufanya nini? Kumbukumbu zinaanza, ufahamu unaanza kurudi ukawa sawa.
Yeah.
Umeona bwana? Basi nikawa naongea naye kitu hadi muelewesha mara mbili mara mbili, ndio unajua mtu ndio ndipo aelewe. Akaniuliza vipi nyumbani kunaendeleaje nini na nini, nikamwambia nyumbani kila kitu kipo sawa. Kipo sawa. Basi bwana. Mambo akafanya nini? Nikakaa pale, nilikaa kama wiki moja, nikaja nikaondoka. Nikarudi tena Tanga. Sasa baada ya kurudi Tanga, nikawa naendelea kuishi pale, unaona? Mifugo kama mifugo nguruwe nilishauza wote. Lakini ng'ombe shabaki nao wachache, nilikuwa nabaki na ng'ombe kama watano hivi. Wakubwa watatu. Na ndama wawili wadogo.
Okay.
Na katika ng'ombe au ng'ombe watatu. Yaani au ng'ombe wakubwa watatu, wawili tulikuwa tunakamua. Kwa naweka bili pale, kwa mimi nimebaki pale nyumbani nasimamia majukumu nyumbani, tulikuwa tunafanya kazi.
Yeah.
Wa mifugo wa ng'ombe alikuwa anaitwa Asumani. Kwa na Asumani pale. Kienda shule, yenda afanye nini? Anasimamia mifugo. Si muda ambao mimi sipo shule nakamua mwenyewe nasimamia, tulikuwa tunapeleka Tanga Fresh kwa bili. Tarehe 15 tarehe 30 napokea hela. Haya, basi bwana. Mambo yakaenda, maisha yakaendelea kwenda.
Yeah.
Sasa babangu kwao yaani wao kama walivyozaliwa kwao ni watu ambao walikuwa na mvutano sana baina ya yeye na kaka zake, dada zake ambao ni mashangazi na ambao wengine ni baba zangu wakubwa.
Yeah.
Basi baadaye ikabidi afanye nini? Atoke kule Dar es Salaam arudi Tanga, maana kule ndiko alikokuwa akiishi ni kazini kama nilivyokuambia. Basi maisha yakaendelea. Sasa siku alivyorudi tukakaa, akawa ananiuliza vipi mambo yanaendaje, mifugo inaendaje? Mimi nikamwambia mifugo ipo kadhaa, mingine nimeuza.
Yeah.
Nimeuza ng'ombe kama watatu. Nguruwe nimeuza wote, na yote ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutibia wewe. Nikaona mwenzangu amekuwa mkali. Unaona bwana? Alipaniki sana. Bado alikuwa yani mpaka dakika hiyo aliugua kiasi kwamba alipata upofu. Akawa alikuwa haoni.
Baada ya kuumwa.
Baada ya kuumwa. Alafu pia kumbuka alishapoteza ufahamu kidogo, kumbukumbu. Kitu kama memory failure. Kwa hiyo hata katika uongeaji wake tulikuwa tukiongea lakini hadi tuelewane unatumia kazi sana. Urudie kitu mara mbili mara mbili. Unaweza kuongea saizi akafikiria majibu akaja kutolea baadaye kutokana na hali yake. Na kuna vidonge tulipewa hospitali Muhimbili akaendelea kutumia.
Okay.
Basi akawa mkali sana, alinilaumu sana.
Yeah.
Akanambiaje, wewe na yule mamako jambo lenu ni moja.
Ni moja.
Unaona bwana? Jambo lenu ni moja. Kutokana na nini? Haiwezekani wewe uuze hivi vitu. Mtu akawa analaumu, mtu mzima na akili zako wewe. Utauzaje? Unajua zile utauzaje vitu? Sijui Mambo mengi sana. Nikamwambia lakini sikujua kutibia, akasema hapana, mimi nimetibiwa na hela ya serikali.
Mm.
Basi baada hapo
Ulimwambia sasa kama alivyosema yeye ametibiwa na hela ya serikali, wewe ulimwambia kilichoendelea?
Nilimwambia kila kitu kwamba mimi hapa nimeuza mifugo kwa ajili ya kufanya nini?
Mm. Mm.
Mama alikuwa anakuja hapa anauza mifugo, ananiambia kwamba tuuze mifugo ili aje wapi?
Mm. Mm.
Aje kukutibia wewe. Yeye ndo akaniambia hapana.
Mm.
Hela iliyonitibia mimi ni ya serikali na ndugu zangu.
Mm. Mhm.
Nakuwa na kakake anaweza unaona?
Yeah. Mm.
Utaniambiaje kitu kama hicho? Kwa ugomvi tukagombana gombana pale tukuelewana.
Mm.
Basi sasa yule mama kipindi hicho alikuwa hayupo pale, ameshagombana, yaani alishagombana na wifi zake tangu kwa Dar es Salaam.
Mm.
Babake anaishi huko Dar es Salaam kipindi hicho.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kama amelowea huko huko kwa jomba zake.
Yeah.
Babake ni Mpare kama nilivyokuambia, mamake Mzaramo, lakini babake ni mkazi wa kule kule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akawa amekaa huko, amebaki huko. Umeona bwana?
Mhm.
Basi maisha yanaenda, akaja akarudi. Kuja kurudi ugomvi ugomvi akagombana kama unavyojua watu wazima na ndoa, akaelewana wenyewe.
Mm.
Maisha yakawa yanaendelea maisha yakawa yanaendelea kwenda.
Kwenda.
Sasa baadaye ikatokea mama akaanza kukengeuka kitabia, akawa anamnyanyapaa mwenzake, tengana chumba na vitu kama hivyo, mambo akawa mengi.
Mm. Mm. Mengi. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Mwenzake haoni, kitabia alikengeuka sana.
Mm.
Nikisema yani alibadilika sana.
Mm.
Unajua kutoka ustaarabu mpaka kuja kuwa mapepe kabisa.
Mhm. Mm.
Sasa kutokana na maisha yalivyokuwa yakiendelea kwenda
Mm.
kwenye 2007 ile ile ugomvi wakawa wanagombana 2007 ya mwishoni ile.
Mm.
Mara nilisema kwenye mwezi wa sita, mwezi wa saba alikuwepo pale.
Mm.
Kwenye 2007 mwishoni nakumbuka.
Yeah. Mm.
Wakazingua na yule mama akawa analeta sababu.
Mm.
Kwanza wewe mwenyewe ulikuwa mkorofi kipindi kile, nakumbuka ulikuwa unanipiga na simledi mimi.
Mm.
Nasikia niko babako alikuwa ananipiga, ashanimwagiaga maji mimi kifuani.
Mm.
Sijui ndugu zangu ashakujaga anachinjia kuku anakuwa mkali, sijui nini, anajifariji kwa zile sababu. Mimi nikamwambia sasa kwa nini usitulie?
Mm.
Umeelewa, tulia basi, nambembeleza mama babake, angalia wanao wadogo.
Mm.
Umeelewa? Sasa ukiondoka unategemea itakuwaje?
Mm.
Watoto wataishi katika mazingira gani?
Mhm.
Ambia hapana, mimi siwe, mimi naondoka. Nakumbuka baba kipindi hicho ndo aone.
Mm.
Alikuwa amekaa kibaraza, ile nyumba ilikuwa na vibaraza viwili. Ile kota, ile kota nani ile cubic.
Mm. Mm.
Akawa amekaa ile kibaraza cha nyuma, alikuwa amekaa kwenye kiti.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi akawa anakuja, basi mimi nikaa nimekaa namwangalia mzee vipi, namchungulia siaoni, namchungulia usoni vipi.
Mm.
Huyu mzee hali mkiwa anaondoka anampimia.
Mm. Mm.
Lakini mzee alikuwa na roho jasiri sana.
Mm.
Nikamwambia vipi baba, mbona upo kawaida? Akasema hapana, acha sioni maisha yanaenda, siogope maisha.
Mm.
Akamwambia bana, Mama Neema, naomba
Mm.
wewe kama unaondoka ondoka.
Mm.
Kama unaondoka ondoka.
Mhm.
Mimi yani siwezi kujali kwa chochote. Mimi nikahisi kama labda baba anatingisha kiberiti. Kule mama naye akaondoka, kile mama mimi nikafanya nini? Namzuia, nilimzuia kwa nguvu zangu zote.
Mm.
Na kwa yani nilimshawishi kwa kiasi changu chote.
Mm.
Unaelewa? Lakini hakutaka kuelewa.
Aha.
Hakutaka kunielewa?
Kukuelewa.
Hakutaka kunielewa kabisa.
Mm.
Unaona bwana? Akaendelea kubisha. Mimi naondoka.
Mm.
Mimi naondoka.
Anaondoka.
Nilimfuata mpaka kwenye kile kinjia, kusema kweli hata mwenyewe pia roho iliniuma wakati anaondoka.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa najua mimi pale ndo mkubwa, kwa majukumu yote yatakuwa ni yangu, nikiangalia watoto.
Mm.
Sasa kama mbona mzigo huu naachua mzigo.
Mm.
Kwa hiyo nilijitahidi sana kumshawishi kwa hali na mali ili ajabaki na majukumu yake.
Mm. Mm.
Maana hata akiwepo yeye mwenyewe nilikuwa najumuika.
Yeah. Mm.
Maana mzee ni mgonjwa, anaumwa, haoni, vitu mambo ni mengi.
Mm. Mm.
Mifugo kule ukiacha sio hatutegemee mfanyakazi tu, hivyo vitu vingi yani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunasaidiana mimi na yeye.
Sasa wakati anaondoka mimi sikupenda, nilijitahidi sana kumbembeleza.
Kumbembeleza mzee? Mama.
Mtoto kama alimfukuza. Mama baada ya kufanya yale mambo yake kule, ile ilikuwa ni kama ni sababu ya kuondoka.
Yeah, okay.
Kipindi hicho sasa tujui kama amenunua kiwanja. Mpaka muda anaondoka tujui. Mpaka kwamba ilikuwa ni sababu. Yaani sisi tumekuja kujua mbele, enda kwamba ilikuwa ni kama sababu. Sasa wakati hiyo hatujui shida nini. Lakini pia ilikuwa ni sababu kutoka nini? Hakuwa na tatizo na mzee. Ila isipokuwa alikuwa analaumu sana mawifi zake. Yaani dada zako anachonifanya si nini nini, wanasema tangu hospitali, si mimi mara malaya, si mimi mara nimebadilika, si nini. Naona uko upande wao. Hey. Wewe unasikiliza sana dada zako. Sasa kama sasa kumbe dada zake, kwa nini usitulie mama? Aling'ang'ania mimi siwezi kukaa hapa.
Baada ya kuondoka sasa
akaondoka zake. Na kabla hapo kwanza hata mwenyewe alikuwa anapenda sana kuishi Dar es Salaam. Nakumbuka hata kabla mzee kuumwa. Kwa tunakaa tunapiga story, anambia baba, namshawishi babake ikiwezekana ahamie Dar es Salaam, Tanga sipapende. Kikazi. Kwa moja kwa moja mwenyewe alikuwa anafanya vile, maana ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi Dar es Salaam pia. Akaondoka. Kuondoka pale. Mimi nikabaki pale. Nikabaki yani alivyoondoka mimi ndo nikawa nimebaki kama nguzo sasa. Na kipindi kile mzee alikuwa anadaiwa. Unaona? Na vitu kama hii. Na vitu kama hivyo, mzee anadaiwa, alikopa, mshahara ulishuka, ulikuwa mdogo sana kipindi kile, anapokea hela ndogo. Ambayo hata ukisema budget ndani Haitoshi.
haitoshi.
Anakatwa nini? Mtu mwenyewe anaumwa, kwa marupurupu huwezi kupata, maana wakati kama mzima anajichanganya anavyojua. Basi maisha yakawa yanaendelea pale. Mimi sasa nikawa nachukua ile hela na budget pale ndani. Lakini sasa kila nikibudget mara nyingi sana nilikuwa napenda kuwajazia stock ya dagaa kauzwa kutosha na maharage kutosha. Unaona? Mchele kiasi, unga kutosha. Sasa wadogo zangu hawa wakati mimi napiga kile chakula hapo nishamaliza la saba sasa. Umeona? Kipindi chote wakati baba anaumwa mimi changamoto, unajua? Hapo nishamaliza la saba sasa. Basi bwana. Wale madogo wakaanza kulalamika. Oh, baba, kaka Niko nikiwa sipo lakini hasa yule mkubwa yule dadangu ananifuata ndio kwa mnafiki sana kwangu. Simsemi vibaya. Oh, baba, maana yule alishamezeshwa sumu na mama yake. Kama nakwambia kuna kipindi nishasikia akiwa fundwa. Nilikuwa najua. Kwa alikuwa ananipinga sana. Unaona? Oh, baba, Kaniko anapokea nani? Anasema kaka Niko anakula hela nyingi, anapokea hela sisi kila siku anatulisha maharage, anatulisha dagaa, ugali. Hana chochote, hela kama hata kama ni ndogo baba huyu anaiba, umuone anavyong'aa sijui nini, unajua zile. Sasa ugomvi ukawa na baba kana nichukia. Nini mimi sasa nikaa najua. Sometimes ananisema nikifika hivyo anastuka nini. Sasa nikaa najua kinachoendelea. Sasa nakuta mzee na yeye sasa siaoni, anafuata upepo. Unaona? Mzee na yeye anafanya nini? Anakasirika kweli yani. Unaona ananunia nunia nini? Mimi kana najua kuna kitu kinaendelea. Sasa baadaye ile minong'ono ikaja kuwa mikubwa nini? Mimi basi baba naye akaanza kuniambia kula hela sijui nini, mwaka ukaisha. Unaona? Baada ya mwaka kuisha, basi mwaka unaofuata kauza. Sasa hapo ndo changamoto zikaendelea. Kuna ng'ombe moja dume. Naona kwamba kati ya ng'ombe watano kuna dume huyo mtamba, huyo mwingine wawili mitamba, dume kidume ambacho ndio kinakaribia kuanza kupanda. Unaona? Nikamshawishi babangu. Nikamshawishi baba kwamba sasa baba, Kwamba baba, mimi nataka kufanya nini?
Ukamshawishi vipi?
Sikufanya vizuri matokeo la saba.
Nikamwambia baba, kutokana na changamoto kama unavyojua mimi sijasoma mimi. Wakati naumwa na kweli wakati babangu anaumwa kutokana na yale maisha yaliyokuwa ya nani nimepitia yale. Wakati mzee anaumwa, mwenyewe nilikuwa mgonjwa kusema kweli. Muda mwingi kichwa changu kinawaza. Sasa kama mzee akija kuondoka na kuwa kusema kweli nikipiga picha maisha ya nyuma aliyopita yale. Kwa ndani ya moyo yani nilikuwa sina amani, naomba sana, naishi nikisikia hivi yani hivyo yani.
Yeah.
Sasa pamoja na hivyo mzee naye alikuwa ananipinga sana nini, lakini uhai wake mimi nilikuwa ni rehema sana kwangu. Basi bwana. Yale magumu basi mimi nikamshawishi mzee nikamwambia sasa baba, mimi sijafanya vizuri, nikasema sijui nisubiri hiyo second selection na majibu ya awamu ya pili. Umeona? Hata dadangu naye nilimaliza naye mimi kutokana kama nilivyokuambia changamoto nini, nilichelewa kidogo shule kama nilivyokuambia hivyo. Ikabidi nilikopita kote kule. Sasa huko nilipokuja kwanza huko shule, kwa hiyo nikwambia nilianza nilifanya mtihani darasa la 4 na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nafanya nini? Nipo na mwana mdogo wangu wa dadangu, huyo ananipinga pinga. Kwa nimemaliza naye kipindi hicho yeye. Sasa na yeye naye hakufanya vizuri, lakini sasa ikabidi asubiri second. Sasa mimi nilivyochukua nikachukua mfugo nikamwambia baba tuuze ng'ombe. Mimi si ndo nahudumia na kila kitu hapo. Kachukua ule mfugo mkubwa. Dume lile. Kauza. Roho kumbe mwenzangu roho ilimuuma sana.
Mzee.
Akampiga mdogo wangu huyu wa kike.
Ya mdogo wako yeye.
Mzee ndio nimeongea na mzee, mzee ameruhusu ametoa kwa roho moja. Unaona bwana? Mzee alikuwa ananikubali sana. Sema sasa alikuwa ananipinga pamoja na mama yao nyuma nyuma.
Baada ya kuuza mdogo wako?
Hakupenda, kilimuuma sana. Akampigia simu hadi mama yake. Akamwambia hicho kitu kwamba nikiameuza ng'ombe hivi na hivi. Kaenda kwa sababu ya shule na nini na nini na nini. Kweli mimi nikaanza zangu shule, kaongeza ongeza hela nikaanza shule.
Form 1.
Sasa baada ya hapo yule mama akasikia kile kitu akaja kurudi pale Tanga. Ilimuuma akarudi yeye. Alikuwa ni mama heshima hivi. Kipindi hicho manguo ya heshima kanisani nini. Walikuwa wakigeuka nageuka vibaya. Magauni. Sasa kipindi sasa anatoka Dar es Salaam ameshavurugwa sasa. Amebadilika. Kaja kavaa kipensi nini kiduku anataduku ile. Kipensi kifupi nini. Yaani si unajua?
Yeah.
Basi. Akafika hadi pale. Fika pale sasa mwenyewe pia nilishaanza kumchukia yani.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Kutokana na staili zake.
Yeah.
Yaani ndani ya moyo wangu na mimi pia nikaanza kuona huyu mizinguzi. Alafu hata mashangazi walikuwa wanamdisi sana. Lakini mimi nilikuwa namtetea.
Yeah. Mhm.
Basi bwana akarudi pale. Sasa akaanza kunishuruti ile. Fanya hivi kuniongoza kuniletea utawala. Mimi nikaa nagoma, mbona bwana hebu acha. Wewe ondoka, mimi hapa nimekuja kukuta utawala unaendelea, utawala ni wa kwa. Hizi kelele kelele mimi sipe.
Sipendi.
Bana kujibu hivi mimi si nini? Unajifanya makua. Maneno kibao. Tutaona. Hata kama form 2 utafika wewe. Utaona kama utavuka form 2. Ile kauli mimi kanigusa, lakini ndani ya moyo nikasema nitavuka tu. Kwa nini? Unaona bwana? Sasa baada hapo vurugu zikawa nyingi. Yule mama akasubiri hadi mshahara unapotoka. Akataka aende kudraw, kwenda kudraw wale wakubwa wa kazi wa baba wakamzuia.
Kipindi chote alikuwa na draw nani wewe?
Maana mpaka kwanza kabla hajaondoka sasa leta usumbufu. Ile awamu ya kwanza kati mbembeleza alivyoondoka. Kwa mimi nikaenda nikakabidhiwa kiofisi. Kwamba mimi ndo nakuwa na draw hela mzee.
Mzee. Aha.
Na mwenyewe japokuwa nilikuwa na draw, siwezi kudraw pasipo kauli ya mzee.
Lazima aseme kwanza yeye.
Aseme kwanza na kiasi aseme yeye. Kwa hata kama unataka kumpiga, lazima yeye ndo nimuelekeze vizuri.
Ehe.
Basi bana. Maisha kana
Si ndo mama akataka kwenda kudraw.
Basi mama akawa anataka kudraw, akaja kwenda kule ofisini.
Eh.
Matusi ya nguo Ya nguoni.
Ya nguoni. Eh.
Na wakataa wengine wakamtishia kumpiga hata makofi. Sasa wale askari wenzie, mzee sasa.
Eh.
Unajua askari tena matusi makubwa makubwa wakamrushia pale.
Eh. Eh. Mm.
Akarudi mpaka pale nyumbani.
Mm.
Kurudi mpaka pale nyumbani, amekasirika, amevimba, aleta shiti.
Mm. Mm.
Anasema mimi ndio mmiliki wa kila kitu hapa, sijui nini. Bado aleta mambo kibao. Umeona?
Mm.
Akatulia pale.
Mm.
Akabaki pale pale, tukaendelea kuishi. Sasa pale akaondoka.
Mm. Mhm. Hakuondoka. Mm.
Akaondoka mapema.
Mm.
Akakaa kaa pale.
Mhm.
Alikaa kama mwezi hivi.
Yeah.
Sasa muda wote mimi na draw mwenyewe sikuwa na amani wala. Sasa kwa muda ule ambao anaishi pale,
Mm.
akaa anamzunguka mmewe kimaneno. Naenda shule nikirudi namzunguka. Kwa hiyo mzee naye nikirudi naona kama nikasirikia fulani.
Mm.
Kuna namna ananitenga tenga. Yaani eh.
Mm. Mhm.
Sasa mimi
Mm.
kumbe akawa anamzunguka mwenzie bwana.
Mm.
Ameshamwambia, ameshamlegeza kimaneno, amemwambia kabisa ukweli, mimi nimeuza, nimenunua kile kiwanja, mume wangu nimeuza, hapa wachawi wengi. Hapa
Mhm.
hapa unajua mambo kama hayo.
Yeah.
Hapa wachawi wengi, hapa sijui watu wanaloga sana.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Tuhame, tuondoke, twende Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Hata hivyo nimenunua kiwanja na kila kitu, unaona?
Mm.
Sasa mzee ameshasetiwa, kawekwa sawa.
Mm.
Sasa mimi nikawa nahisi mbona kama mzee ana chenji.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi nikawa nikikaa na mzee na nikaa naye pembeni, naambia baba, unajua mimi sikuelewi.
Mm.
Unajua mwenzako anakusokota. Eh? Unaona huyu mwenzako
Anakuzunguka.
anakuzunguka. Umeona bwana? Kutokana nini?
Mm.
Mimi nilikuwa najua naona mchezo yeye siaoni.
Mm.
Basi akawa anasunya. Ananiambia wewe kuwa uangalie mambo ya kuwa uangalie mambo yako, usiniharibie ndoa yangu.
Mm. Mm.
Sasa kauli kama zile mimi nikakaa kimya.
Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Basi muda huo muda ule wakati amerudi sasa,
Mm.
nani wale wifi zake ambao ni dada zake baba, sasa mashangazi, wakawa wamejua kitu kama hicho kwamba yule mama amefanya nini, amerudi.
Yeah. Mm. Yeah.
Wakawa wanapiga simu wanaleta lawama, wanasema wewe mwanamke aliyekuwa anakutoroka, na kumbe hata kule Dar es Salaam walikuwa wanamtoroka odini afanye huduma, amhudumii chochote.
Mm.
Anaenda anazurura anakojua yeye.
Mm.
Wiki akanyage hospitali wiki mbili.
Mhm. Mhm.
Unaona, basi wakakasirika sana.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Rusha rusha maneno, kumbe sasa baba naye akawa anamsikiliza mkewe kwamba basi akawa anasema mimi naangalia watoto wa
Watoto wangu.
Basi kumbe yule mama anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mm.
Kumbe muda ule akawa amemlegeza, amelegea mzee.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa mzee alikuwa na viwanja kule pale Tanga sehemu moja inaitwa Kange kule.
Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Sasa viwanja kama vitatu sehemu tofauti. Na pale pale Fidifosa alikuwa na tofali kama 2500 za block ameshaanza kufyatua.
Mm.
Amefyatua kabisa inchi 6.
Mhm.
Unaona bwana, alikuwa anafyatulia pale pale kambini, anaita watu anafyatulia pale.
Yeah.
Basi bwana. Unaona?
Mhm.
Sasa kumbe akawa amemzunguka mwenzie.
Mm.
Baba akawa amekaa kwenye line. Siku kwa siku wakauza vile, wakauza nini?
Mm.
Zile tofali.
Yeah.
Na kuna sasa mimi nikamwambia baba unauza tu, anakuwa mkali, anambia kuwa ufuate mambo ya
Mambo yako. Mm.
Amenigeuka.
Mhm.
Unaona bana?
Mm.
Basi mimi ile kauli kana nikera sana.
Mm.
Kiasi kwamba ilikuwa inanifanya mimi narudisha nguvu nyuma.
Nyuma.
Kuna binamu yangu mmoja, mtoto wa shangazi yangu.
Mm.
Ni mwalimu kipindi kule kule Tanga.
Yeah.
Kipindi hicho kabla hajaajiriwa, baada ya wakati ndo ameajiriwa anaanza kazi.
Mm.
Tumeishi naye sana pale kwetu.
Mhm.
Sasa naye akaja, mimi, baba, mwenyewe mama.
Mm.
Sasa mimi na yule binamu yangu Tukafanya kama mashahidi.
Mm. Yeah.
Kauza zile tofali. Haya, yule mama ilikuwa ni milioni kama 1,020,000. Yule mama ile hela akaiweka kibindoni. Unaona bwana?
Yeah.
Baada ya kuweka ile hela kibindoni, akakaa kama siku mbili siku tatu, akaondoka. Unaona bwana? Kumbe ile kuondoka, kumbe sio zile tofali tu alikuwa ameshauza na kwa muda alikuwa amekaa alikuwa anafanya dili kimya kimya, kama ameshauza na vile viwanja kule.
Yeah, okay.
Na ilikuwa na kokoto zake, uza huko moja kwa moja ameshafanya akachapa hapa akaondoka zake. Sasa na yeye kumbe alikuwa mjinga, akienda kule baadaye kusema ile hela ikamata afanyie mambo yake mwenyewe, anampa mjomba wake kwamba nitamfanyia Kumbe mjomba wake anapiga hii pamoja na baba yake.
Mipango. Babake wa mwanamke.
Baba yake naye ni chachu kubwa sana, alikuwa anamharibu mwanae. Basi mambo akawa ni magumu pale, ile ameondoka mzee anakuja kujua kwamba amepigwa changa la mwacha, akaanza kuwa mkali.
Yeah.
Anagombeza tena mimi. Mimi na hasara hapa, hapa sina mtoto. Na wewe una mtoto vipi wakati mimi nilikuwa nakwambia mzee kwamba huyu mtu angalia anataka kupiga, mbe mjinga nini? Mimi si najua naumwa. Yaani alikuwa akikosea anajitetea kwenye kuumwa. Si unajua mimi nilikuwa naumwa. Kwa nini usisimame wewe? Kwa nini usisimamie maamuzi yako? Nikamwambia mzee, kauli ulizokuwa unaongea za ajabu. Kauli ya wewe kuniambia tu kwamba mimi niachane mambo yako, nikuwe nifuatilie nipange mambo kwenye familia yangu. Hata wewe ingekuwa ni wewe ungechukuliaje mzee? Leo ugomvi mkubwa, kelele kelele. Akaita hadi ndugu zake kikao, akaanza kunilaumu mimi, nikaelezea jinsi ilivyokuwa.
Yeah.
Kuna ambao walinielewa na kuna ambao hawakunielewa, kama nilijitetea sana. Haya, maisha yakaendelea kwenda. Sasa
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Hello.
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo?
Oho.
Da.
Fatuma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.